Fanya tu hivi mkono, mimi nikashindwa amefanya nini, nikaambia watchman, "Eh, Masai, kwani ni nini?" Akaniambia, "Sililo umekatwa." Hata aliacha viatu zake hapo. Oh my God, kumbe ilikuwa strip club. So mi nilikuwa like a waitress, nilikuwa nataka waitress. The boss tell me no. Have you ever strip? Nikamwambia mm. Kwanza nilitumia jina mm. Kwanza hiyo strip nataka kujua ni gani. Mm. Kama unapenda mtu akupende tu mpaka mtoto wako. Juu mimi yenyewe kitu inaitwa love ndio imefanya nisuffer, ndio imefanya nifike mahali mpaka narudi kustrip. Naenda mpaka nje najipata bado tu mpaka na strip. You understand? Nimesuffer, nimestrip juu ya watu wangu. Life wanakaa ni juu nataka yani wakae life poa. Singependa kujipata kwa situation kama hiyo.
Niaje mama?
Poa sana.
Uko freshi?
I'm good.
Eh, manze unakaa fiti jo.
Thank you.
Eh, unakaa mali fine, katoto kametulia eh? Mtu akikuangalia hivi, mtu anaweza kupea miaka 20, tukienda sana ni 24, 25.
24, 25.
Eh.
But imagine mi siko 24, 25.
Mm-mm. Uko?
I'm old.
You're old enough.
Yeah.
Z, because hata ukiangalia venye umeshuka unakaa Unakaa mali fine. Do you know that?
Thank you. Ni God.
Unajua unaambiwa wangu unapendeza?
Ni favor ya God.
Ni favor ya God, eh?
Yeah. Yeah.
Eh, na cheki umepiga pia. Mbona mademu unapendanga jezi? Like I see you have one.
Serious.
Eh, yenye uko nayo inaitwa Jordan. Mademu wengi wa ghetto wanapenda jezi. Why?
Hiyo ndo look yetu. Unajua ghetto, kitu moja na waghetto wanajipenda.
Yes.
Na look ndo kila kitu.
Hello.
Yeah.
Look ndio kila kitu.
Yeah. Ukitaka kutambua mtu wa ghetto, look peke yake ishakupa, ishajipa.
Inamtambulisha.
Yeah.
Alright, hapa sisi tunapenda ku appreciate beauty of a lady.
Aha. Yes.
So kama uko beauty, uko beauty.
Thank you.
Unapendeza.
Shukran.
I see you have a mark hapa kwa cheek.
Aha.
Maybe hebu angalia hii side kidogo.
This one.
Eh,
Okay, for this it has its own story.
iko na story yake?
I'll just give you later.
Utatuambia. Aha. Karibu sana ndani ya Tales by Titus 254. Hapa ni nyumbani, tunafunguka kupitia kwa hizi story, tunaweza kufunza wasee vitu tofauti tofauti venye mtu anaweza ishi, kama wewe venye unaweza jimaintain, venye uko pretty unajimaintain aje kukaa ghetto.
Yes.
Alright?
Yes.
Ah, smile inaua. To my viewers, my name is Titus Lusega and our guest today, nataka uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na life ilikuja kuumania wapi mama? Karibu.
Okay, shukran. My name's Veronica Waithira Kamau. Mtoto wa the late Kamau.
Aha.
Nimezaliwa Trans Nzoia.
Ai.
Yeah, nimezaliwa Trans Nzoia district.
Trans Nzoia si ni kwa
Waluhya. Yeah. Kuna all type of nini tribes zote ziko kule.
But nowadays hakuna mahali ati sijui oh, sijui nini anaishi, sijui nani anaishi.
No.
Siku hizi Kenya tuko tribeless.
Yeah.
Mtu anaweza ishi mahali anataka.
Yeah.
Wow.
It's the best place.
Trans Nzoia.
Yeah.
Why do you say it's the best place?
Kule food, maziwa kwa wingi. Kule kuko kabila zote, Wahindi, Wasomali, Wakikuyu, Wakale. You know most of people wanasemanga Wakale na Wasapere pale, Wakikuyu na Waluhya ndo kwa ndo Trans Nzoia, but kule kuna kabila yote.
Yes. Yes. Yes.
I wish maybe sometimes you usually visit that place.
Oh, yeah, sure.
It's a nice place.
I will. Okay. So from the late Kamau.
John Kamau, my late dad, Waithaka. I'm from Waithaka's family, kule Kitale. My late shosh alikuwa anakaa pale Shauri Moyo, Bondeni. Mi nimezaliwa pale Matano Estate. Yeah. Shule nimesomea Trans Nzoia Primary.
Township Primary, yeah.
Primary.
Nikatoka kule nikaenda Lodwar Mix Trans-Africans.
Yes.
Ilikuwa mahali kwa mlima, alafu kule ni jua
Lawaka.
mbaya. Yeah, but kule masomo ndo ilikuwa unajituma kule, unajua.
Okay, huko sasa ni high school ulienda kule.
Yeah.
Meaning unajua Kiluhya kidogo?
Kule hatuwezi kwa sababu tunasikia ori ama mlamwa.
Ule mwalimu.
Eh, ni mlamu.
Alright, karibu sana mham.
Okay.
So tueleze life ukiwa mles ilikuwaje huku, ile ku kawaida mtu kusoma pale shule primary and secondary, labda ilikuwa easy ama ilikuwa hard ndio kuja kujikuta pia umeingia maisha ya ghetto?
Okay, my life haijakuwa rahisi bado. Kwa wale wanajua life yenye tumepewa pale Matano Estate. My dad was a drunkard, yani alikuwa alcoholic, eh? Mbaya sana, alafu ni yule alikuwa akikunywa most of the time hakukuwa anaekanga my mom in peace. She used to beat my mom's up akilewa, tuna ile amani, unajua, but nasemanga rest in peace still namtambua kama mzae juu najua ni pombe, hiyo ni life, eh?
Yes.
But it reach a time my mom akaonanga hii si life, my mom's move on, akakamnai, mi nikabaki na my dad plus my brother. Sasa ilibidi hapa kila mtu abebe mamake na babake, mi na brother yangu tukabaki, mama akaenda na bro na sis alikuwa kadogo sahi ni mtu mkubwa, yeah.
Wajipange.
But me I thank God nilistay na my dad, na hapo ndo nikiwa seko sasa nikiingia form 1 hapo ndo my dad alinituma sasa kule Lodwar, sistaki alikuwa anakaa huko. So unajua sasa ilifika mahali nimekuwa dembigi na tuwezi kaa na my dad seriously, juu unajua watu wanakuanga na zile evil minded. So most of the time nimeishi life yangu yote nimeishi na my dad, akanipeleka kule Lodwar nikasoma form 1, form 2. So mi nikirudi nikaa my dad alianza kukunywa sana. Alafu ule ni mzazi, eh? Ilifika time kama akaongeleshwa, akaambiwa sasa mimi juu nimekuwa mde mkubwa itabidi tu niende na my mom. My mama come and pick, ikakuwa wamesha agree. Okay, but sikufeel, yani sikufeel poa ku leave my dad. Juu wenyewe mimi nilikuwa mtoto wa daddy, cause enyewe mimi singefurahi kuacha my dad juu mimi naonanga kumwacha hivyo ndo ilifanyanga akapasa kaniacha. It usually inakuanga ikinitouch sana, yeah. Na mimi naambianga au my youth man, eh? Even though mama yako ni mlevi, baba yako ni mlevi ama ni wazimu, imagine hakuna God mwingine wa pili, it's your parent. Na unafaa kumtake responsibility, unafaa kutake responsibility your parents, eh? Hata kama ni malaya ni nani, huyo ndio your mom. You will never ever seen other man or a woman coming there anakufeed. Hata kama ni mlevi anajua mtoi wangu anafaa kukula, anafaa kukunywa. My dad used to drink. Mi sasa nilikuanga tuko yeye na my brother. Sasa hiyo ka brother kangu ni kadogo. Anaitwa Sai Wiseman. Kalikuwa na akili mingi sana. So ilikuanga inafikanga time, my dad's time akikuja sasa lazima angetupatanga tuko safi. And he used to tell me nikuwe nikijichunga kama dem. Mi sikuwaje cheza kama mademu wengine. Mi niliishi nimevalishwa suti ya kimwanaume, tukienda kupimisha yote tunakuwa nikawa wanaume watatu. So mi niliishi na ile lifestyle ya my dad, eh? Na brother yangu, I thank God sahii ni mtu mbigi, ako na familia mwenye sahii naongelelea, anampenda sana, wote nawapenda sana. But still bado nataka kuleta kitu hapa, nasemaje, my dad alikuwa anakunywanga but kitu alikuwa anaishingi amebeba, even God knows, angekosa mkate, viazi na nyama. Afadhali hata anguke hivi kwa mlango nisikie ameanguka, lakini watoto wakule.
Lakini watoto wa kule.
Hata kama tutakula asubuhi, angeamka breakfast ya kwanza mnakula mkate, nyama na viazi, chakula walevi, unaelewa?
Wow.
And alikuwa msafi. He used to tell me to spread my bed. Alinionyesha neatness. My dad never touched me at like nowadays unaona ati unasikia mzazi ameshika mtoto wake. No, my dad never never. Na mpaka mimi nilikuwa kwa bedroom yangu. He used my, alikuwa na pesa.
My dad has a lot of money, but kitu ilikuwa inamharibianga kwa marriage yake ni kitu tu inaitwa pombe. Unaelewa? Hiyo ndio ili break up kila kitu ika marriage yake. Unaelewa? So me, I thank God hata kama ali rest, rest in peace. I still love my dad.
Salute, salute to dad kwa kuraise kiumbe kizuri kaa wewe, lakini najua kwamba changamoto zilikuja zikakufikia baadaye.
Yeah. Yeah.
Naam, ulikujikuta aje sasa umefika Nairobi, shule ikaishia wapi, kuja kujikuta mpaka ghetto?
Yes. Okay. Thank you. Juu ilikuwanga hard time yangu cause ile lifestyle yenye nilikuwa nimelelewa nayo kutoka estate to ghetto, for me it was just a hard time cause mama yangu mali alinipeleka ni kwao, alafu kwao sasa walikuwa wanapika na kuni, and my mom's place they used to use to sell something like chang'aa, you know chang'aa. So nikiingia kwa ile nyumba I just see some people, yani wako, yani ni watu wengi, sijawahi lelewa maisha kama hiyo. Unaona watu, umeshaona watu ni kama wazimu kwa nyumba, kila mtu ako na kikombe, unashindwa kwani huku ndo watu wanapikiwangwa, alafu kila mtu ako tu na kikombe. So me I didn't used to know ati kuna kitu inaendelea hapo, kitu kama alcohol, kitu kama hiyo cham. So the more nilikuwa naenda nikigrow, ndo nilianza kujua hii bado ni hustle. And I thank my grandma, but alipass akachia my mom hiyo job ndo imetulea by the cham. And I thank my mom, alikujanga akacha hiyo job
Wow.
na amenisomesha nayo mpaka form 3, na hapo tu kwa hiyo cham akarudingi, Mungu akampatia mbavu yake. Na wamenisomesha na namshukuru sana kwa huyo mzee ametusomesha kwa uwezo yake mali ilifika, na tuliishi tumempea respect. Yeah, still mpaka saizi tunaishi tumempea respect.
Wow.
Yeah.
Wow. So kuacha shule, mbona shule iliishia form 3?
So ile maisha mi kwangu ilianza kukua ngumu cause nilionanga ni kama, but I'm just saying sorry to my mom even though tuona hii video, cause nilikuwa naona my mom ana time na sisi sasa mali imefika. So mi ikifika ile siku ya kwenda shule, zile vitu zenye my mom used to buy for me kitambo, yani naona kama ni pesa ananipea less, yani akinipeleka shule ile siku ya visiting akam, niko na ngapa ni kama sasa hata mother ametoa bundle, sister yangu ameenda children's home, brother yangu ndo huyo ameanza kusanya, ameanza kuwa mwizi. But I thank God saizi at least nilimaking a step kwa life yangu, but naambianga Mungu tu aishi tu akiwa Mungu, cause kama si yeye mtu kama brother yangu angekuwa. I used to talk to my brother, wewe mwenye ananifuata, but alinisikia. But life ilikuja kuchange ile wakati sasa mi nili get married. I was like nili drop ya form 3. I just tell my mom now, mimi alikuwa ashafanya shopping akaorganize kila kitu. Sasa ni ile wakati mi yangu ya kwenda shule, nikamwambia like, "Mom, for real, mi sitaanza kuendelea kusoma, mi na sitaki kusoma." My mom akaonanga ni kama serious, but there's a man alikuwa amenifulingi pale ghetto. So my mama akinipea 500, yule ananipea almost like 20,000. Naona ai, hata sinasoma bado nipate do. So it reach a time ile siku ya kwenda home, mother amepata nimelala, akanidanganya tu twende hivi, kuna mother fulani na nisijua ananiseti, akona pesa yangu ya chama na hataki kunipatia, twende, akinipea alafu nataka nikuongezee zingine, nikubaie vitu zingine za shule uende. Acha nikwambie, nilienda mi kupelekwa na my mom, tunaenda kwa chief hapo kwa maipi. Nilipigwa, kumbe mi ndo nilikuwa napelekwa na sijui. That day walinipiga, Yani ndo niachane na ule mwanaume nilikuwa na yeye, but sikusikia. But I wish sometimes kama madem, mama yako akukataza ati ule mume achana na yeye, cause my mom ni kama alikuwa ameheard about rumors about this guy, alikuwa na familia wakaachana, and he was have kids with that lady, but sahi let that lady rest in peace, alipass, but I love the kids. Aliacha watoto watatu. Huyu mwanaume alinizalisha tu mtoto mmoja. After sasa mali tulikuja kuachana na uchali, alikuwanga ule mwanaume amependa wanawake sana, na siogopi nikisema hivyo. Yani ni I don't put, sijui ndaiputiaje. Yani mwanaume amenitesa sana na wanawake, nimepiga wanawake. Alafu hiyo time nilikuwanga kadogo, si kama saizi sasa ati ni mimi niko mature, no. Sasa ilifika time kama tu nimehama place fulani, akanileteanga dem, nikaanzanga kumsaidia, akaniambia huyu dem ni best ya best yake. Hiyo siku bro ya huyu dem alikuwanga ndani, so me I used to take that lady like my sister, and that time I was having a 7 month or 8, almost 8. So me I used to go naambia msichana, nikienda clinic, alikuwa anaitwa Njeri, nikienda clinic namwambia yule serve breakfast, but I didn't know there is something going on between them. So me one day kama nimehamia tena place ingine, nikapata this guy, there's a neighbor called me akaniambia, huku kwako juu mi nashukuru wa maneighbor wengine wanachanuanga mtu, si uongo. Nilipigiwa simu akaniambia, huku kwako nikaa kuna mdem fulani but ni kama sister yako. Nikamwambia, hi my sister. Na that time my sister alikuwanga shule. Akikwenda kupata, nilipatanga ni best yangu, but nilishawasameanga na life yangu ikamove on, you know. But ili ni hurting sana, yani mtu mwanaume anakuletea umsaidie, but kitambo kitambo kabla mimi tujapatana, kumbe ndio mwanaume alikuwanga mtu wa sasa. Mimi nimejua kama mtoto yuko na 1 year, hata wale tutafuruga nini. Ilibidi nimequit tu hivyo, nikarudi home. Kurudi home, my mama alinifukuza na akaniambia hii ndio life nilikuwa najitakia, but niliendelea tu na life after kufukuzwa na my mom na mtoi, cause yenyewe sikusikia. Nilianza kujuta baadaye. So after that time mi nikikaa tu, chali akanipatanga tu akaniambia, badala ya kukanga na mtoi hivi, fanya hivi, nikupe mboka uzange weed. I say it's okay. Enyewe hapa ndo mtoi wangu bado atakuanga akipata nini kitu ya kukula. That time my baby girl alikuanga 1 year, na ikakua, nikaanza biz, ikaanza kupick enyewe, nikapatanga ma customer. So it reach a time when my this guys mmoja alishikangwa akakujanga akaletana kwangu, kuleta kwangu mimi nikashikwa, but this police they used to look for me juu nilikuwa nauzianga watu wakubwa. As in unaona ghetto huwezi jua nani ndo nani, ni ukweli. So most of the time mimi ningeuzianga mtu nile tu nakupea, si unajua tu hii naye ni kazi na ni hustle kama zile hustle zingine, even if ni legal, si ndio? So one day mi nilipatango tu kwa nyumba, wameshika mtu wakamleta mpaka kwangu juu wenyewe alisema tu nani amemuuzia. Nikaletangwa, nikaambiwa wanataka kitu kama hii. Ai, nikauliza nini? Wakanambia kama hii. Sasa ametoa amenionyesha, nikamwambia hapana, mi unaona kitu kama mimi naonanga nyinyi mkibeba. Wakaniambia hapana, wale unauzianga wanakuanga naye na wanakuachia. Nikamwambia mkubwa, mi kitu kama hiyo sijawahi ona, naonanga tu kama nyinyi mmefanya nini, mmebeba. So mimi akakuja wakaanza kuongea hapo nje wakiwa tu wawili, wakaniambia na kwa nini wewe unauza bangi ukiwa mdogo hivi? Nini imekuinspire kuuza hizi vitu? Na tulikuwa tunataka kudhani Msichana mkubwa muodi na risona jua venye nilikuwa nauza, yani kulingana na ile information walikuwa wamepelekea yangu, walikuwa wanataka kupata kidem kibigi kimahuru, unaelewa? Cause that time for real I was young, si kama sahi, at least sahi niko na mwili, nilikuwa kadogo sana. Sa mi waliniitanga nikapelekwa, wakaniambia vaa jacket, nikamwambia niko na mtoi, wakaniambia niachie mtoto kwa nyumba. Mi nikachanga mtoi juu alikuwa amelala. So mi kushikwa, mama akakuja akaulizwa kwa nini nafanya kazi kama hii. My mama hakuongea, but mi hapo niliwaficha, nikamwambia si my mom is my aunt, ndo hata mother sishi juu zenye walikuwa wanaitisha ilikuwa mingi, juu watu wanauza bangi hata wanajua akishikwa pesa wanatoa. My mom can't afford that money, a lot of money. So me I talk to them, nikamwambia tu hii ndo yenyewe mi nalea nayo mtu hii, sina tu otherwise, unaona. So one of the police, I thank the police, but sitamtaja jina, alinisaidia, but alinisaidia ile design, si ati alinitumia, aliona hii si life nafaa kukaa ndani, unaelewa, na mi ni mdogo. Alinichukua one of his best friend, police, akanipeleka salon kutrain, alinilipia train. Kunilipia train mi nikafanya, lakini mi pale kazi nilikuwa nafanya sasa, nikianzishwa nilikuwa naosha vichwa na zile lines za wig, nilikuwa nafanya fanya hiyo. I finish, ananipia kitu kidogo, but every day this policeman from Kariobangi, namsalute na sitamtaja, ange hakikisha kila siku nimeenda na 1,000 bob, atatuma mtu akuja nilete pale kwa kazi, na hakuaja ati atalala na mimi ati anitumie, no. So me I thank God na Mungu ambless mali yako, but mi naweza sema kuna mali ilifika sasa, unajua tu madem kujichocha ile sasa, unaona hapa hapa sasa mtu akanipatanga akaniambia mi naweza taka, a friend of mine to my bro Charlie tu akaniambianga kuna mali, kuna job ya waitress kama naweza fanya, cause nili use kumsumbua juu niliona ile pesa pale iko bado ni kidogo, iwezi ini satisfied mimi na katoto na vitu za kukula. Yeah. So ilifika time kwanza hiyo mambo ya kupewa do, nilikuwa napewa 1000 daily daily. It reached a time ndo ni change life niende kwa club. Ule madamu alipass. Yeah, alipass, alikuwa anafanya pale Kariobangi market hapo ndani. Alikuwa anaitwa Shiro, rest in peace. Namshukuru sana, alinifunza kushuka. Even right now nakuanga na hiyo skill ya kushuka and I thank God. Cause most of the time hata nikishuka watu wengi wanajiulizanga, nilikuwa najuanga kushuka. I just say yeah, but huwezi shindanga ukiambia mtu ati ulitrainianga wapi. Na naomba sana rest in peace na Mungu awabariki wale walitry kunisaidia, but venye alipass vitu zikaanza kuchange different. Ikafika mahali sasa mimi kaa nimekaa kwa house sasa ndo nilipata yule chali best ya bro alikuwa anafanya kazi kwa club. Sitataja club yenyewe, ilikuwa tu club ya huko juu. Akanipelekanga kwa hiyo club Nyati House juu kabisa, club tu ya kipunk.
I know, they know it. Hata mi naijua.
Sawa, I will not talk about it, but nilifanya kazi huko na and I thank God.
Yes.
Hiyo siku yenye nilienda, hiyo siku ndo alikuwa analipwa mshahara. For real, mi niliitwanga kwa ofisi na boss mwenyewe akaniulizanga, "And the way you are too young, why are you doing this work? Na sasa nafaa kwa shule." Nikamwambia boss, si hivyo, ni venye I have a baby na sina otherwise, na my mom now for now she cannot afford to pay for me school fees. So ilibidi tu mimi nimedanganyana ndio niandikwe ile ka. So hiyo siku watu walikuwa wanalipwa hapo tu, hata mimi ndo nililipwa and I thank God na sikuwa nimeanza kazi. So nilifanya hiyo kazi almost for one year, yeah, kwa wiki,
Waitress. Ulikuwa una serve kwa bar
yeah.
na ungali kadogo saa hiyo.
Yes.
In short, ulikuwa na kama miaka ngapi hivi ukiangalia?
Nilikuwanga kama hapo sasa, hata nilikuwa naweza sema nimefikisha kama 20 at least hapo, at least 20 to 19 years.
Okay, mtoto ulipata ukiwa na miaka ngapi?
18.
Okay.
So nataka kuleta sasa mali
Mambo inabadilika.
mtu mambo sasa mambo inachemka sasa.
Nachemuka.
Sasa mi nikapata na mdem tu tukiwa tu home, akaniambianga kuna club fulani ulipo wasee poa, waitress ukiwa waitress. Sasa pale mi nilikuwa nalipwa 15,000. Sasa hiyo waitress ananiambia ukiwa waitress kule unalipwa 50. What? 50,000 waitress peke yake. I just said, okay. Si next time ikifika le nikiwa off tutaenda, I just visit the place. Okay, mi siku ilifika tukaenda. Mi tukaingia kwa ofisi. Oh my God, kumbe ilikuwa strip club. So mi nilikuwa like a waitress, nilikuwa nataka waitress. The boss tell me no. Have you ever strip? Nikamwambia mm. Kwanza nilitumia jina mm. Kwanza hiyo strip nataka kujua ni gani. Mm. Okay. Mi viatu nilibaiwa viatu na hizo costumes. So me I used to see people, sasa nikitokea hivi senye nimevaa costume, nikitokea hivi nikiona clients hivi narudi ndani mbio, mi naogopa hata zile viatu siwezi.
Uchi kwanza.
Alafu costume, yeah?
Hujaitoka uchi.
Na ni zile 9 inch
Wait. Ukipewa costume, ulipewa costume ya aina gani? Hebu tueleze, tupe mandhari ya costume ilikuwa gani? Juu nasikia kuna different costumes, wewe tuambie yako ulipewa gani sasa?
G-string. Yangu nilikuwa ya first yenye nilipewa ilikuwa ya kitchenware, kitchenware. Kitchen.
Kitchenware.
Yeah.
Hiyo ndio gani?
I will not explain here.
Kuna mtu ana view anataka kujua because kuna nasikia kuna doctor, kuna hiyo kitchenware, kuna police.
Kitchen. Yeah.
Hii kitchenware kidogo, kwa mwenye tu anatazama maybe hatusemi wewe, hatuangalii kwako, lakini tueleze ni nini wewe unapewa nini na nini.
Mi hapo kwanza unabaiwa, kuna yule anauza pale. Ukivaa asubuhi unampea pesa. 'Cause pale huwezi kosa pesa, pale kuna do.
Who decided you use the kitchenware?
You know that day I was having some, even now I'm slim, as in ya nyash nyash.
The nyash nyash. So mdosi ndiye alisema upewe.
So si nimekuwa stripper sasa. Mi sasa nikafikiria hivi ndo stripper wanavanga. So I just used myself and said, na mbona huku nyuma haina kitu? Akasema wewe tulia.
Unapambwa?
Pangwa, unapangwa. Hivi ndo job inaenda. So even ilikuwa hard kuanza, but with time nilijipata niko in and I used to make a lot of money.
Maybe tell us like your first experience. Najua it was tough. Kumbuka kwamba unaingia pale uko nusu uchi. How did you adapt it? Kumbuka na hiyo urembo yako, umeingia pale, hujawahi enda mahali ukiwa nusu uchi na unaingia ni siku yako ya kwanza. How was it?
But it was hard. Ilikuwa ngumu. Lakini nakwambia shida ndio inafanyanga mtu ajipate pale. 'Cause mwanzo nimekwambia kama si yule hazi yangu wa kwanza mimi kuni disappoint na his ex friend, girlfriend, singejipata kwa ile situation. 'Cause me I'm doing this because of my kid, this baby of mine, eh? Sitaki apitie ile life mimi nimepitia. Nataka kumraise na ile lifestyle as in unique. Sijui kama unani understand.
Yes.
Okay, hapo ndo mi bado nilipata mtu.
Hapo hapo stripping.
Yeah, nilipata mtu. And I thank God aliniweka poa. Tukakaa almost like 4 to 5 years. But sikukuwa nimejaliwa kwanza kupata mtoto. But alijua pale mi niko na mtoto. So hiyo my kid was having like 3 years, eh? Tukakaa na yeye, but sasa alianza kunigeuka ile wakati saa mi nilikuwa na mimba. You know? So huyu mtoto ndiye analeta kizuizi. Sasa yeye imefika mahali ananiambia nirudishe mtoto kwa mother ama kwa budake. But for real I can't. Huyu mtoto nimetoka naye mbali, tumeteseka na yeye. So I didn't take my girl back to my mom. So tukakaa na ule mtoi, nikaona hapa itawako, acha tu nirudishe mtoi kwa mother ndo mimi nikae wapi?
Ndo hata at least ni hii married iwa kama ni mtoi sasa, wacha sasa nimsaidiange akiwa kwa my mom. But I used to give my mom, do for her shopping, but still bado juu mimi ni mama, ule mtoi bado ananitaka, ananihitaji. Kwa wale wenye wamezaa wanajua. Unakaanga yes, ndaka na love yako, lakini bado still bado love ya ule mtoto anataka mom's love, not grandmother's love. You know. So me, when I used to go to my mom's place to visit the baby, I didn't tell the man. Aki nilikuwa napigwa. Ningeshikwa tu hivi kuingia kwa nyumba. Woi, tumeangushanishwa mpaka na kaka katoto kenye nilizaa, kaboy. It was hard. Aki nikaonanga hii si life. I used to go, come back, used to go, come back. Kwa wale wako kwa married na wamezaa hiyo design wanajua kitu na maanisha.
Naongelelea true.
Unajua? Akapata accident, alikuwa na motorbike most of the time alikuwa anafanyanga kazi usiku, usiku sako. No pale Ruai. Hata saizi anafanya tu kazi hapo Ruai kwa stage, sasa anabeba na taxi, you know? But mtoto ni wa mama. Even though amsaidii kitu yoyote, but still mtoto ni wa nani? Ni wa mama. So mimi nilisaidia Chali venye alipatanga accident. Saa hizo nimejifungua, katoto ni kadogo, but unaona kitu inaitwa mapenzi, hakuna kitu sikufanya kwa ule Chali. Familia yake kumsaidia. For me I was just, yani nilikuwanga ndo nimejifungua sina nguvu, but I used to cook something like beans, chapati. Ndo hiyo nyumba inafaa kulipwa ilipwe. But there's a time this man beat me up again, venye alishapona sasa, ana kazi. Nikienda job, unajua sitamwambia mimi nimerudi ile kazi ya kustrip. Atanipiga. Sasa akinipiga sana najua sitarudi. Nachukua mtoi na mdanganya mimi nimeenda home. Mtoi naenda namwacha home. Mimi nimeingia juu mtoi anafaa kurudi shule sasa, kaka dem kameanza kukua. Sasa hiyo mtoi ako 4, ako class 4. You know. Mtoi anataka school fees. Kila kitu ni mimi sasa. Ile nyumba hata alipi sasa ni mimi. But still bado juu ya mapenzi bado ndarudi huko. Na ndalimwa na nikae. Na mimi bado ndatoka tena niende tu kazi juu afanyi kazi alipi nyumba seriously. Yeah. So kwa wale wenye wako huko nje, naweza taka ku advise madem. Enyewe kama unapenda mtu, akupende tu mpaka mtoto wako. Juu mimi yenyewe kitu inaitwa love ndio imefanya nisafe. Ndio imefanya nifike mahali mpaka narudi kustrip. You know? Naenda mpaka nje, najipata bado tu mpaka na strip. You understand? But still ile life mimi niliacha. Na sasa naweza sema na thank God niliacha hiyo life. Na watu wangu sasa ni wakubwa. Mtu kama mdemu wangu sasa ako form 2, kaboy kako class 3. Tuesday wanarudi shule. Mimi ndo kila kitu kwa wale watoto. So life si rahisi. Like a single mom, kwa wale wenye wako huko nje, mwishi mmepigania watoto wenyu. Msijitaka wapitie life yenye umepitia. 'Cause name inaitwa tu mapenzi. No. Nimesuffer. Nimestrip juu watoto wangu. Life wanakaa ni juu nataka ni wakae life poa. Singependa kujipata kwa situation kama hiyo. Najituma nje narudi. Yeah. That's my story.
Pole pole mam. Najua ni safari nzito. So kidogo mam, ulikuwa utuguzie what happened to your chick?
Okay, kwa my chick nimekwambia hii sasa ni nyakati mimi Chali nimemwambia mimi naenda kazi. Ndio akuje kujua kumbe nimerudi kazi. Hiyo time mtoi wangu anakuanga na 4 months. Kijana. Sasa ni mwenye ako class 3 ni kijana mkubwa sasa hii.
So mi hiyo siku niliendanga kazi juu sina otherwise, chali amekataa kunipatia pesa, mtoto ni mdogo, siwezi toka. Hiyo siku sasa nilipeanga my mom mtoi. My mom ajua, hakuwa anajua kazi nafanya. Mi nikaendanga dem tu tunafanya tu naye kazi, anaitwa Jane, alikuwa ametoka Saudi. Juu unajua ukiwa stripper, kwa wale wenye wanajua kazi yetu na umependa kazi yako. Okay, mi am a stripper, nilikuwa lazima upende kazi yako.
Yes.
Unajua hata mwizi anapenda kazi yake, cause anajua kitu ya kwanza ana risk. Even a stripper anajua na risk, yani disadvantage and disadvantages of this work. Huh? So mi nikamuuzia kiatu, boots, very unique. Akakuwa atanilipa baadaye juu sasa ana amekuja kazi, ana viatu na pale lazima ukuwe na viatu. So me I give the girl the boots, akaniambia she'll just give me money akipata. Ikakuwa ni kama kamtindo, namuitisha hataki kunipatia, namuitisha hataki kunipatia. So that day naweza sema tu sijui ilikuwaje, tujue kosana na yeye, ni mtu tumeishi tumepia na respect. It was 2017 mwezi wa 9. My boy was 4 months. Nilikuwa bado nanyonyesha na strip because I didn't have otherwise about my baby girl ako shule, ndaenda tu mfanye kazi. And the man didn't know if kama naenda, ndamtoka tu nimwambie naenda kwa mother. So mi hiyo incident ilinipatanga kumuuliza tu pesa hiyo, akanigonganga na chupa ya Heineken pale Bavon Club Vabon. Tulienda kwa ofisi na tukaitwa na tukapewa suspension ya 2 weeks and it was okay. Nikamwambia yeye ndiye amenikosea, nilimfanyia hivi na hivi, manager akatupia suspension ya 2 weeks. So me on my way going to the gate, sasa tunatoka kwenda nyumbani, nikasikia mtu amegrab handbag yangu. Walikuwa mademo watatu ama wanne, wakagrab, mmoja anaitwa Nancy, mwingine anaitwa Mam na huyo Jane. There are almost three of them, not four. Mi akagrab kibeti yangu, but mtu mwenye tulikuwa na furugo naye tukijibizana huko ndani ilikuwa demu anaitwa Nancy. Kumbe they were cousin, I didn't know. So me I was just fighting cousins and I don't know. So hapo ndo bag ilienda, huyo alisnatch hiyo bag, moja alisnatch, siwezi kuambia nani alisnatch. It was having tablet ndani na phone ya my mom. Tablet was for my baby girl. Nilikuwa nimetoka kupeleka kwa fundi, so nikaambia my mom nisaidie, ndo sometimes mtoto naye anacheza cheza naye ndo asisumbu. Yeah. So my mom simu yake tu iliendea tu hapo na hiyo handbag. Sasa hapo ndo nakwambia mali alikuja kunikata ni ile dem alini front. Si nimetoka alafu handbag namuuliza mbona mnachukua handbag yangu? Akaniambia hata ndo hii handbag yako tumetoa na mbali. Sasa huyo Jane hakuna haja, tumetoa na mbali, tunaishi pamoja, bla bla bla. Me what I had alifanya tu hivi mkono, mi nikashindwa amefanya nini, nikaambia watchman, "Hey, Masai, kwani ni nini?" Akaniambia Sililo umekatwa. Hata aliacha viatu zake hapo. But still Jane tangu 2017 sijaimwona tena, sijaimwona. Na hapo ndo my mama alijua, cause lazima muende mripoti, and my ex husband saizi my baby daddy to the boy second husband, ndo alijua hapo nilirudi kustrip. So marriage yetu ikakuwa apart. My mama hapo ndo alijua mimi strip.
Pole. Wakati ulikatwa ilikuwa alama kubwa sana. Ilikuwa acha ukiwa na ulishonwa.
It was deep. Ilishonwa ndani na juu. It was too deep, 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 deep.
After kufanyiwa hivi, kumbuka kwamba venye umesema ulipenda kazi yako that time. So hapo umepata alama. How are you feeling? Ni job inakufanya unapata hii alama? Ni pia The former husband anafanya unapitia hii yote.
Job.
How are you feeling in your heart?
Yeah. Nasemanga kama angenichukuanga na niweke poa, na understand that niko na mtoi, sioni venye ningerudingi kwa ile job. Hakuna venye unaweza weka dem poa na ajirudishe kwa the same situation. Yeah.
So saizi like acha turudi tu hapo pale nyuma kidogo. Maybe I know stripping is something that hata mtu haizi taka. Wewe kama mzazi saizi uko na watoto na mtoto wako ni mkubwa saizi, najua labda anakuwatch na wazazi wengine ambao wako na watoto kama wewe wanakuwatch. Maybe wewe umetengenezaje relationship yako na watoto wako? Ushaiwaambia mama, daddy, nilikuwa nafanyanga hii job hivi na hivi, haya ndio nilipitia? Ama wanakuulizanga mama, ulitoa wapi hii alama? How do you usually maintain kwa
Mdem anajua. Okay, kwangu mdem anajua, like my daughter, she is a form 2 and I love her, yani nampenda, anajua. Nakwanga na ile good yani relationship with my baby girl, cause most of the time hata ndacha nguo pale, cause zangu mi huzi separate zile costume, but I'll find my kid yani ashaosha ameanika, but na feel sorry, but sitaki kumwambia mbona unaziosha, but namwambia most of the time, babe, usioshe hizi, hizi ni zangu, don't touch my things.
relationship?
Anaambia, "Mom, mi najua kazi unafanya and najua unafanya hii yote juu yetu," but nampenda sana, nikamwambia sikupenda, ni ile mi nataka mkae life poa, eh? Usome, usipitie situation yenye mimi nimepitia nikiwasomesha, still bado mpaka saa hii si poa, yani mtu yeye akijua job unafanya ni ukweli, but yangu ilibidi nimemopen up. Sometimes ndalewa, but for me I'm not, yani I don't like fight. Ndalala nipatia, ananiamsha, ananiambia, "Mom, silale kama hujakula," senye amekuja kutoka shule, ako boarding form 2, Kaboy kako class 3. Dem akienda shule na baki na boy, ananiambia, "Mom, amka ukule." So si life ati mi napenda, no. So ilifika time nikaona tu I just quit this job. Si yani mtu afanyangi ni kupenda. Yeah.
Na ukirudi kuangalia like when you are doing that job, which kind of challenges zenye ulikuwa unapitia zenye maybe zina kutraumatize sometimes ukika, I'm sure you have challenges ambazo ulikuwa unapitia mpaka so that mtu mwenye anafikiria kwenda kufanya ile kazi asiwahi jaribu kufikiria kwenda kule.
Okay, that job sometimes it has its yani disadvantages, because unapata at a time I have a baby boy, eh? Jana nimeenda nikiwa mlevi, si ndo? Mimi ndaamka kitu saa hata tuseme saa 2 hapo, si nimeshinda mchana mzima nikilala. Yule mtu lazima niachie nimempanga kaboy sasa kabla aende kwa shosho yake, juu shosho yake ako karibu na mimi, my mom, na mimi sitaki kupea my mom burden yangu, ni kweli. Lazima mimi nikae like a mother, nimfanye ile homework assignment yake, nipike, niende job, sawa. But kule job utapata hata kuunderstand, they'll just cut your salary. Sijui kama unanielewa.
Yes, nakuelewa.
They'll just cut your salary even if hata ukuwapea excuse gani, they will not.
What single mothers do to make sure that their kid, they are having something on the table. I know it's hard. And asante sana mama kuweza come kushare na sisi. Pole sana kwa yale yote ambayo umepitia ndani. Mtu anaweza kuona una smile, mtu anaweza kuona unacheka, but niko sure kwamba kupitia kwa mgongo, akiangalia nyuma kuna ile mishale mingi ambayo imedungwa dungwa. Na ndiposa nawaambianga my fans, nawaambia kila wakati kwamba Sikiza story ya mtu, msikize, usiweze kumjudge tu wakati unamwona mara ya kwanza unamjudge. Sikiza mtu amepitia nini, na kila mtu ako na safari ya maisha yake. So mom, nataka uonge na wale wazazi ambao wako pale nje, ama yule msichana ako pale nje anafikiria saizi kwenda club kwenda kujiuza, anafikiria kwenda street kwenda kujiuza, anafikiria kwenda club kwenda kuwekea mwanaume mchele ndio apate do. I want you to speak to them, haswa saizi generation ambayo iko saizi, haswa generation ya Gen Z na some part ya generation ya millennials. Nataka uongee na wao, nini ambacho unaweza taka kuambia mtu kama huyo?
Mi naweza taka kuadvise watu wanaenda huko nje, life ya sahi ni ya kujituma, na ile kidogo yenye uko naye kwa sahi, siambii madem, naambia wote kijumla, ikuwe boy ikuwe dem, hustle tu yako, God atakusaidia, na usidharau hustle yoyote huku nje, juu enyewe mi nimefanya hiyo kazi na do yenyewe hakuna kitu imenisaidia kwa life yangu, so ndo nifikia time ni quit.
Yes.
Yani ni zile vitu zenye nimepitia yenye hata siwezi sema. Na kula nje unapatana na stranger umjui, akutumie venye anataka, for the word kitu inaitwa tu pesa. Mwanaume utaenda kazi mtu akutumie vibaya, enyewe anafaa kulipa, mmeagizana do fulani, but ile tu madharau tu utapata akikulipa pesa ya madharau, unaelewa? So mi naweza sema kwa wale mademu wenye wako huku nje, ma youth man wote, dem chali, ile mboka tu unapata kidogo, jisustain tu hapo na utulie hapo. You never know about God and you never know about tomorrow.
Wow. You never know about tomorrow. So my sister, now saizi currently nini ambacho unafanya kumake sure kwamba huu mtoto wako, huyu msichana anamaliza masomo, huyu kijana pia anamaliza masomo yake? Nini ambacho saizi unajishughulisha pale mtaani?
Kwa pale mtaa kwa saizi, sai kwanza tu niko idle, isipokuwa kuna ile shughuli ya climate works ya yenye imetokea na thank sana president wetu Ruto. Sai kuna ka hustle kanaendelea pale mtaani, hiyo sasa ndo inani sustain kwa sai. Na saizi mi hizi ni yani kwa mtoi mtu ako na mtoi secondary, seriously hainiridhishi, unaelewa? Juu kuna ile wale wanataka kukula na ile pesa ikuji daily daily after 2 weeks. So most of the time najituma, nikipata ile do nakimbia pale Gikomba, natafuta tu tights mwenyewe nazungusha zungusha pale tu jeans hivyo, ndio wale watu wapate ile needs zao ya kidogo yenye napata.
Kidogo. Wewe ukigrow, because ulilelewa vizuri sana kabla baba na mama waweze kuachana, ukiwa uko pale shule, wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria kwa maisha yako ulitaka kufanya nini ama ulitaka kuachieve nini?
Mimi nilikuwa nataka kuwa soja
Aha.
yeah.
Kenya Army.
Kenya Army
But ili happen venye ili happen.
like my late dad.
Okay. Do you think your kids can be?
Yeah. I wish Kenya wanani promisingi like my boy, my baby daddy anakuanga footballer na mtoi wangu bado ni footballer na kako 9 years sahii, kamefikisha 9 years.
Yes.
She used to tell me, "Mom, me I want to become a pilot." Na ameenda kwa pilot na kitu yenye ndakujengea mam, ndakujengea nyumba kubwa, hautakuwa ukiendanga usiku, utakuwa ukilala na sisi, alafu tunaamka tunakuona, alafu mi nakuletea pesa mingi na lazima nikuwe pilot. But I thank God mtoi wangu amempea favor, kakuja top one kachali dem akaniambia, "Mama, mi nataka nikuwe doctor."
But naombanga Mungu sana mam achange life yetu. Naambianga mdemu wangu ipo siku mam tutaja poa. Cause yenyewe hata kwa wale wananijua, kwa watu wangu mimi hujituma. Yeah. Nataka wakuwe na best future, wakuwe na life poa na dreams zao zicome true.
Wow.
Yeah.
Kama mama mzazi una work extra hard ku make sure kwamba watafikia zile target zao. Na already Mungu ashakupea kijana ambaye ni sharp, msichana ni sharp.
Yes.
The only thing you need ni hawa watoto wasome.
That's the only thing.
Pole sana kwa safari nzito.
Thank you.
Saizi na niko sure umeongea kidogo, una feel na kuheal kidogo kitu yenye ulikuwa umeficha ndani, because through stories also, through talking is another therapy, okay?
Yeah. Yes.
And asanti sana kuweza kukubali kufanya na sisi story. Asanti sana kuweza kushare na Mkenya pale nje, kuweza kujua kwamba kuna vitu ambavyo wanadada wanapitia, haswa single mothers wanapitia, ku make sure kwamba hao watoto wao wanakula. Na asanti sana kujitolea na moyo wako mmoja, kuweza tu kushare story yako na kufunza vijana pia. So mi nataka kwa wale ambao wanakutazama saa hizi, maybe kuna mtu ameweza kusikilia huruma pale nje, kuna mtu ameweza kusikia story yako na akaamua mi naweza taka kusupport huyu mama kwa njia moja au nyingine. Nataka utupe nambari yako ya simu na utupe majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Zero, namba yangu ni 0710 952 306.
Rudia tena
0710 952 306.
majina ambayo italeta,
Veronica Waithera Njoki.
hiyo ni majina yako wewe mwenyewe.
Yeah.
Pole. Niko sure kwamba wengi watakupigia simu, wengi watataka kuoa, wengi watataka mapenzi. Mimi chenye nitakwambia, make sure kwamba una make a wise decision. Manake wengi wataona urembo wako, watataka pia tena kurudisha kwa zile shida tu ambazo ulitoka. You are grown up saizi, make wise decision, because wale watoto ambao wako pale nyumbani wanakutegemea wewe kama mama mzazi, wanakutegemea wewe kama baba yao kwa kila kitu. So nambari yako najua tumepeana kwenye hewa, wengi watakupigia wakitaka kukuoa. Kindly make a wise decision, manake maisha ni yako na watoto wako, right? So to my viewers, kumbuka kwamba si stories za Tales by Titus za 254, bali ni hadithi ya mgeni wetu ambaye tumekuwa naye akiweza tu kujaribu kutupea safari ya maisha yake, mambo ambayo amepitia. Na kwa kweli hawa wanadada vitu vingi ambavyo wanapitia kuweza kumake sure tu kwamba watoto wao wanakula, vinakuwa vitu vya ajabu ajabu. Na leo hii umeweza kuisikia story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Ameweza kutuachia nambari yake ya simu na kisha baadaye ameweza kuongea na wale ambao ni Gen Z, ameongea na wale ambao ni millennials, waweze kujua kwamba kazi ya stripping kule nje sio kazi, na amesema kwamba kama unafikiria kwenda kule, jamani, wacha, manake kule watu wanakutumia kwa njia tofauti tofauti na vitu tofauti tofauti. Leo hii kupitia kwa stori yake najua kwamba umeweza kujifunza kitu. Nambari yake ya simu nimeweza kuweka pale kwa wall. Ukiwa na uwezo ukitaka kumsupport, unaweza msupport kwa njia yoyote ile, manake kuna vitu vingi tu umeweza kuvisikia akivitaja pale, akisema kwamba lake la muhimu ni kuona watoto wake wanasoma na kuweza kumsaidia kwa maisha yake ya pale mbeleni. Asanti sana. Kitu cha muhimu nifanyie hivi, make sure kwamba una subscribe, una like, alafu pale mwisho una comment, alafu una share, then unaweka notification bell on so that story kama hizi zinapotokea unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipokea. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.